PWANI Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Kwa maeneo ya Kipangani hapa na Kilimandege hapa Wete, ambapo yapo makao makuu ya klabu ya Mwenge. Ni klabu kongwe kabisa kwa wale ambao wamepata kuisikia tukijuujuu. Hii klabu imeanzishwa mwaka 1953 na mwenyewe Rais wa Zanzibar wa kwanza marehemu Mzee Abedi Karume ndio alikabidhi jengo hili ambapo saa hizi tupo. Ni timu kongwe nitasema kwa wale ambao wanazijua timu kongwe za Zanzibar ikiwemo Ujamaa, Ngome, Black Fighter, Small Simba na wengine, hao watakuwa wanaujua moto wa Mwenge ulivyokuwa. Na hapa Pemba, Mwenge ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa kwa vilabu vya hapa Zanzibar na hapa Pemba, hasa Wete na wenzao wa Jamhuri. Manake ni kama vile ambavyo pale Tanzania bara unazikuta timu za Simba na Yanga, ule ushabiki ambao uko kule, vibe ambalo liko kule, basi na hapa Wete ndiyo mithili hiyo hiyo. Lakini leo Mwenge ndio kama ambavyo mnaisikia. Tumekuja hapa kuweza kujua kipi ambacho Mwenge wanacho kwa sasa kuelekea katika msimu wa pili wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar raundi ya pili. Hivi sasa Mwenge haiko vizuri katika msimamo wa ligi, lakini tutazungumza na ndugu yetu hapa ambaye baada ya kututajia jina lake atatuambia Mwenge imejiandaandaa vipi kuingia katika msimu wa pili wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji na poleni kwa safari mpaka kufikia katika jengo la klabu ya Mwenge Sports Club ambaye umenikuta nikiwa katika maandalizi mimi mwenyewe ya kutayarisha masuala makubwa ya mwenendo mzima wa klabu ambapo tunakwenda katika raundi ya pili ya ligi kuu soka Zanzibar. Kwa hiyo nashukuru kwanza umenikuta na nikiwa katika maandalizi ya masuala yote ya maboresho ya wachezaji, ya klabu, kuhusu malazi, kuhusu chakula. Kwa hiyo nashukuru tupo katika mazingira mazuri na tunaendelea kuwa vizuri.
Ungetuambia sasa, huu ni raundi ya pili sasa tunaingia katika mashindano, na hapo awali Mwenge ilikuwa haiko vizuri. Sasa sijui ni maeneo gani ambayo umekwenda kuyarekebisha ili kuona kwamba Mwenge inarudi katika makali yake ambayo yalizoeleka katika miaka ya nyuma.
Kwanza nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa kweli nikiri kwamba tulianza raundi ya awali tukawa hatuko vizuri kutokana na mazingira tuliokuwa nayo na timu ilianza kununua daraja ambapo ndio iliweza kucheza Premier. Kwa hiyo kwa kweli hapa tulipata changamoto nyingi ambazo changamoto hizi ndio zilizosababisha kwamba kuna mambo yakakosekana na kuweza kubalance vizuri katika michezo. Lakini tuna imani jambo lolote lina kadari yake, kwamba kustopu kwa raundi ya mwanzo na kuja kwa raundi ya pili hii imetupa changamoto mzuri ya kuweza kujiandaa sasa kimashindani kama Mwenge watu wanavyoifahamu huko nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo tupo katika maandalizi mazuri na nashukuru tumechukua ripoti ya mwalimu ambapo ametuambia kwamba tunahitaji nafasi fulani, tunahitaji center half, midfield, striker, kwa hiyo na kipa. Kwa hiyo nashukuru katika nafasi hizi nne zote tumezifanyia kazi kihaki lillahi na kuweza kuamini kwamba tutafanikiwa katika kuendeleza gurudumu la mpira wetu na klabu ya Mwenge kuiweka katika pahali pazuri katika ligi kuu ya soka ya Zanzibar. Kwa hiyo tupo katika matayarisho mazuri na alhamdulillah tunaendelea vizuri na wachezaji wote ambao tuliokusudia kuwasajili kwa ajili ya dirisha dogo tumefanikiwa na wanaendelea na mazoezi, na mikakati yetu ni kuhakikisha tunaanza ligi raundi ya pili tukianza Pemba tarehe 1 na tekeleza. Kwa hiyo ni kuendeleza yale yote tulokuwa nyuma yaliharibika, na sasa kuendeleza kuweka vizuri katika timu yetu ikae pahali pazuri na pa kuweza kusimama na kuondoka katika umbo la kuishusha daraja timu, kwa sababu Mwenge ni klabu ambayo inayotambulikana Zanzibar na ni klabu mzuri na ni klabu bora kwa Zanzibar hii. Hakuna klabu kama ulivyosema inayoweza kuweza kuitaja bila kuitaja klabu ya Mwenge, na umeona mazingira yake, umekuja mpaka hadi klabu ya Mwenge, umeona kwamba ni taasisi ambayo inayojielewa. Hapa nyuma tu ilitokezea bahati mbaya Kutokana na miundombinu, na tukafikia pahali sasa tukasema inatosha, na ndio maana ilipokuja dirisha dogo tukakaa chini kimya tukiongozwa na kiongozi wetu, mwenyekiti wetu Abdulghani Abdalla Saidi, na kuweza kufanya usajili. Tunaamini kwamba timu tutairejesha katika hali mzuri na kuweka katika level mzuri ya mpira.
Pengine ni nafasi chache ambazo ulizitaja hapa kama nafasi nne. Kuna nafasi zipi ambazo unaona hizi nazo zikiboreshwa basi Mwenge si tu kwamba pengine itachukua ubingwa, lakini itaonesha kwamba Mwenge imekuja kuleta mapinduzi ya mpira hapa kisiwani Pemba?
Kwa kweli nimekutajia nafasi nne, lakini tumesajili zaidi ya wachezaji 8 ambapo hao wachezaji ni wa nafasi tofauti tofauti. Lakini nimekutajia nafasi nne kwamba kocha ndizo alizozipendekeza hizo, tutafuta wachezaji wa kuweza kukidhi nafasi hizo hapo. Lakini tumesajili zaidi ya hao ambao alowataka kocha kwa kuweza kufanikisha swala hili. Kwa hiyo bado tupo na tuna imani na watu wawe na imani na Mwenge kwamba tumerudi katika dirisha dogo kuweza kufanya vizuri, klabu yetu kuweka sawa.
Ni wachezaji pengine kutoka maeneo gani ambayo umewachukua kuja kuboresha nguvu ya Mwenge?
Kwa kweli tunashukuru ndugu mtangazaji. Mwenge tumechukua wachezaji kutoka Tanzania bara ambao ni wachezaji wasiopungua 4, na tumechukua wachezaji 4 kutoka hapa hapa Zanzibar, lakini wote wakiwa na uwezo sahihi wa kuweza kuisaidia klabu ya Mwenge.
Ni yapi basi matarajio ya Mwenge na washabiki waweze kuiamini kwamba Mwenge kule ambako tulitoka tuliteleza tu, lakini sasa tunakuja vyengine, na wakae mkao wa kula kwamba Mwenge haitaporomoka na kushuka daraja?
Kwa kweli nashukuru ndugu mtangazaji. Mimi naamini kwamba hakuna jambo lote lisilowezekana ikiwa watu wote pamoja na mashabiki pamoja na uongozi na wapenzi wote wa klabu na watu wa Wete kuhakikisha kwamba sasa hivi timu ya Wete Mwenge ipo katika Premier. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki na wapenzi wajitokeze kwa hali na mali katika mazoezi, katika uwanja kuanzia siku ya Juma tarehe mosi uwanja wa Finya tutakapoanza raundi ya pili kwa ajili ya mchezo dhidi ya Tekeleza. Kwa hiyo naomba washabiki waje katika mazingira kwamba sasa tunakwenda kuiona Mwenge mpya ambayo inaweza kuileta hamasa na kuleta ushindani mkubwa katika ligi kuu ya soka Zanzibar kama asili ya Mwenge inavyojulikana.
Tuje katika maandalizi kati ya Mwenge na Tekeleza ambayo tarehe mosi ndio mtashuka dimbani pale Finya katika kuona kwamba ndio ligi mnaanza sasa. Maandalizi ya mchezo huo yakoje?
Ndugu mtangazaji, unajua kila kitu kipo katika wakati wake. Tekeleza wana wakati wao na Mwenge wana wakati wao. Kwa hiyo sisi Mwenge ni siri ya klabu kwamba kuna mipango ni siri ya klabu, na tupo katika maandalizi mazuri ya kuhakikisha kwamba huo mchezo kwa hali na mali tunaweza kuenda kuwini. Ni mchezo wetu wa mwanzo raundi ya pili na tunaweza kuwini. Kwa hiyo hayo kuhusu maandalizi, mikakati, hayo ni masuala ya klabu na kuweza kujua kipi kipo ni masuala ya klabu. Lakini tuna imani na kuambia washabiki kwamba Mwenge tunakwenda kurejesha heshima ya klabu ya Mwenge na kuleta heshima ya watu wa Wete, pia kuleta heshima kwa Zanzibari kwamba Mwenge ni klabu kubwa kwamba katika tafnia ya mpira wa miguu Zanzibar.
Una salamu zipi basi kwa vilabu vingine shiriki vya ligi kuu ya Zanzibar kwamba Mwenge sasa inakuja?
Mimi naomba tumwache Mwenyezi Mungu na rehema zake, lakini tunawapa salamu kwamba sio Mwenge ile ambayo walifahamu wao, ni kwamba waamini kwamba Mwenge mpaka kufikia kuzungumza haya na kimya chote hichi ni kwamba tumeamini tunachokifanya, tunakwenda kuiboresha na tunakwenda kuambia vilabu kwamba hii ndiyo Mwenge tunaoifahamu Zanzibar. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hilo wala usiwe na wasiwasi nalo, na pia kwa kweli twende katika halisia hii yote imesababishwa na Rais wa Zanzibar ambaye kwa kweli Mwenyezi Mungu ampe uzima na uhai na aweze kufanikisha yale yote aliyokusudia, kwa sababu kitu kilichokuwa kikiharibu huko nyuma na kikipoteza future mpira wa Zanzibar ni kwamba kulikuwa hakuna mtu sahihi, lakini sasa hivi Una mtu sahihi ambaye kwa Zanzibar hii kaiboresha katika kila sekta, hususan mpira wa Zanzibar, kaweza kufanikisha jambo zuri na kuweza kufanya vilabu vyote viamini sasa kwamba mpira wa Zanzibar unakwenda kwa. Hata nashukuru mteuzi wake alomteua waziri wa habari utamaduni, ndugu Tabia, kwa kweli yule mama anafanya nastahiki jitihada kubwa ya kumpongeza katika mazingira ambayo anakwenda nayo katika suala zima la michezo Zanzibar. Kwa kweli namshukuru Rais, na kwa kweli hatuna haja ya kusema kama Mwenge tunamsapoti Rais na tunaamini Mwenge Sports Club mitano tena, hakuna mbadala zaidi ya Rais Hussein Mwinyi.
Basi mpenzi mtazamaji wa shirika la utangazaji la Zanzibar, bila shaka huyu ni kiongozi mtendaji kabisa wa Mwenge, manake kaichukua Mwenge tokea bado yeye ni mchanga, amekuja kuikuta hapa Mwenge mwaka 1953, ni miaka mingi sasa, na amekuja kuikuta naye pia amekuwa ndiye kiongozi mkuu wa klabu ya Mwenge. Kama nilivyokuambia kwamba Mwenge ni klabu kongwe na imeleta ushindani si tu kwa timu za Zanzibar, lakini hata timu zile ambazo tunazikumbuka kule Tanzania bara zikiwemo Simba na Yanga tayari zilishawahi kupambana na timu ya Mwenge na wakaonesha ukubwa wao kwamba Mwenge na wao ni wakubwa kama walivyo wengine. Kwa niaba tu ya kiongozi ambaye alikuwa Ali Seif Saidi, kiongozi mtendaji wa timu ya Mwenge, tukikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea, lakini kumbuka kwamba tarehe 1 Mwenge itashuka dimbani Finya kukabiliana na timu ya Tekeleza nayo ya hapa hapa kisiwani Pemba. Bila shaka tutaikuta Mwenge ikiwa katika mabadiliko. Bila shaka tutaikuta Mwenge ikiwa sasa imenyanyua mioyo ya Wapemba katika soka la Zanzibar. Heri kwao, heri kwa Zanzibar katika ligi.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.